Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Taha, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhank wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basir qal kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii na aya hii iliyopo katika sura Taha, anasema man arada an dhikri, yule mtu ambaye atakayepuuza utaji wangu, kwa maana Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ya kwamba mtu huyo atapata maisha ya dhiki hapa duniani, maisha ya tabu. Kwa hiyo kumbe sosi ya sisi kutaabika katika maisha yetu hapa duniani kwa sababu tumeacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukifanyia kazi, na kuacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukifanyia kazi ndiyo kaonekana mmomonyoko wa maadili katika jamii unapatikana. Hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa nakama mbalimbali, kama katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo yametupata ya kutupata, yanatufika kutufika, tizama, kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara almuhajirin khamsun inibtulitum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume anasema, enyi kundi la wahajiri, mambo matano iwapo kwamba mtatihaniwa mambo hayo, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasije yakawafika wakati nyinyi mupo katika huu mgongo wa ardhi. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumi qat hatta yu'lanu biha, katika hadithi nyingine hata ya'malu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina qad madaw. Hazitafikia zama mmomonyoko wa maadili ukawa unapatikana kiasi ambacho watu wakazinaa, uchafu aina ya zinaa unatangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali. Kama hivi leo zama hizo ndio tayari tushafikia. Ukifungulia radio utasikia inatangazwa salama kondomu, ukiangalia TV utakuta salama kondomu. Mpaka imefikia muda hivi sasa kuna kondomu ya kike na kondomu jike na kondomu dume. Kwa hiyo pale kinachotangazwa ni uchafu wa aina ya zinaa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jamii itakapofikia mmomonyoko wa maadili katika hali hiyo, illa fasha fihimu ta'un, isipokuwa jamii hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atailetea ugonjwa wa kipindupindu, illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina qad madaw, na atawaletea magonjwa ambayo hajawahi kutokea katika nyumati za nyuma ambazo zilizopita. Tukufu mtazamaji, wewe ni shahidi katika hilo. Kuna ugonjwa unaitwa ukimwi, kuna ugonjwa unaitwa gonoria. Magonjwa haya yote yanatokana na athari ya zinaa, yanatokana na uchafu wa zinaa. Sasa swali, je, ukimwi siku za nyuma ulikuwepo? Gonoria siku za nyuma zilikuwepo? Hapana, hivi vitu vyote havikukuwepo. Kwa hiyo inaonesha namna gani sisi uchafu wa zinaa tulivyokithirisha. Kwa hiyo hii inatokana na mmomonyoko wa maadili. Leo uchafu wa zinaa namna gani ulivyokithirika, ukitembea katika mitaa mbalimbali utakuta watu wanafanya zinaa barabarani. Dada zetu leo wanajiuza, dada zetu leo wanajiuza, wamekuwa hawana aibu. Yani aibu utaiona wewe mwanamume, lakini yeye mwanamke maalasafi shadidi hana aibu ya aina yoyote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam tadhhar alfahishatun fi qaumi qattu hatta ya'lanu biha au ya'malu biha illa fasha fihim ta'unu, Allah ataletea magonjwa ya kipindupindu, wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina qad madaw, na atawaletea magonjwa ambaye hajawahi kutokea katika nyumati zilizopita. Kwa hiyo kupatikana uchafu wa zinaa kutokana na watu wamekitelekeza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama wangekisoma na wakawa wanakifanyia kazi, tungekisoma kitabu hichi kuwafundisha watoto wetu, jamii inayotuzunguka tokea kwa watoto mpaka wanafikia katika hali ya utu uzima, basi hata huu mmomonyoko wa maadili au uchafu aina zinaa usingepatikana, kwa sababu ingekuwa mtu anafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza swala la zinaa,